Somebody.
Nipate amina kutoka kwa mtu.
This country is in trouble.
Nchi hii iko kwa shida.
The young people, I have a Gen Z pastor here.
Vijana wadogo, niko na mchungaji wa kiGen Z hapa.
Your Excellency, you will need to come and hear this young girl preach.
Utahitaji kuja, rais, unahitaji kuja umsikie huyu msichana mdogo akihubiri.
She's one of my Gen Z pastors.
Ni mmoja wa wachungaji wangu wa kiGen Z.
When they went out in the streets, running everywhere,
Walipokimbia wakule barabarani wakikimbia kila mahali,
they were doing that
walikuwa wanafanya hiyo
because they felt that the corruption in this country is too much.
Walifanya hivyo kwa sababu walifikiria kwamba ufisadi ulio katika nchi hii umezidi,
And they could not see their future
na hawangeweza kuona hatima yao kama mambo yakiendelea namna hiyo.
if things continued that way. But I love the young people. This church is majority.
Lakini napenda vijana katika kanisa hili ndio wengi, wao ndio wengi.
Majority. They are the majority. So when you talk about Gen Z, you need to come to JCC and see the real ones.
Kwa hiyo ukiongea juu ya Gen Z unahitaji kuja JCC na uwaone.
So
Kwa hiyo
it was just a hopeless situation, Your Excellency.
Mstahiki Rais, ilikuwa ni hali tu ambayo imepoteza matumaini.
They could not see their future.
Hawangeweza kuona siku zao za usoni, na kwa hivyo wakasema,
And they said, "We will not sit here and die.
hatutaketi hapa na tufe,
We will do something."
tutafanya kitu.
And they shook the nation.
Na wakaitikisa taifa.
At that time, I was doing a crusade in Thika.
Wakati ule nilikuwa nafanya mkutano wa injili kule Thika,
In a big playground. It's like three playgrounds joined together.
kwenye uwanja mkubwa, Kwenye uwanja mkubwa wa michezo, ni kama viwanja vitatu vimeunganishwa pamoja.
And I asked, how many of my Gen Zs are here?
Na nikauliza ni vijana wangapi wako hapa?
Three quarters, Your Excellency. Where?
Walikuwa ni robo tatu, rais.
They were there listening to the gospel.
Walikuwa pale wakisikiliza injili, na kila usiku
Every night, they gave their hearts to Jesus
walipeana maisha yao kwa Yesu katika maelfu.
in thousands. I believe the solution of any nation is the fear of God.
Ninaamini suluhisho la taifa lolote ni kumcha Mungu.
I believe when a nation fears God, the Bible says righteousness exalts a nation.
Ninaamini taifa linapomcha Mungu, Biblia inasema haki ulikweza taifa.
Sin
Dhambi
is a reproach to any people.
ni aibu kwa watu wowote wale.
When you don't fear God,
Usipomcha Mungu
you have a problem
unayo shida,
because you cannot even respect man.
kwa sababu hata wanadamu huwezi kuwaheshimu.
But tonight, we are learning something.
Lakini usiku huu tunajifunza kitu.
This is the first time the gospel, where we are reading now, Acts chapter 10, is the first time the gospel is being preached to the Gentile world by an apostle who walked with Jesus for 3.5 years by the name of Peter.
Mahali tumesoma kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 10, ndiyo mara ya kwanza kabisa injili inahubiriwa na mtume ama mtu ambaye alitembea na Yesu kwa miaka 3.5 kwa jina lake Mtume Petero.
As Peter was speaking,
Wakati Petero alikuwa akiongea,
the Holy Spirit fell upon the people.
Roho Mtakatifu akawashukia watu
And they were filled with the Holy Spirit.
na wakajazwa na Roho Mtakatifu.
And this is why Peter said,
Na hii ndiyo sababu Petro akasema, sasa najua
"Now I know God shows no partiality.
Mungu hana upendeleo.
He has filled the Gentiles with the Holy Spirit like he filled us.
Amewajaza mataifa kwa Roho Mtakatifu kama alivyotujaza sisi.
He has filled people that we thought cannot receive the blessing of God like he has filled us.
Amewajaza watu Roho Mtakatifu ambao tulidhania kwamba hawawezi kupokea baraka ya Mungu kama vile tulivyoipokea.
So Peter says, I know that God shows no partiality,
Kwa hiyo Petero akasema, ninajua kwamba Mungu hana upendeleo, lakini katika kila taifa,
but in every nation, anyone who fears him,
kila amchaye yeye Mungu,
in other words, anyone who turns away from evil
kwa maneno mengine, yeye aachaye uovu
and does what is right,
na kufanya yaliyo ya sawa,
it's called righteousness.
Hiyo inaitwa haki.
He is accepted by God.
Huyo anakubaliwa na Mungu.
You want to be accepted by God?
Unataka kukubaliwa na Mungu?
There's no shortcut.
Hakuna njia ya mkato.
You want to live a long life?
Unataka kuishi maisha marefu?
Fear the Lord.
Mche Bwana.